A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Inshallah, taba karibuni sana ndugu zangu popote pale mlipo duniani katika channel yenu bora inayoitwa Masjid Mtoro Online TV, ili kuweza kupata darsa mbalimbali, masomo mbalimbali, basi mnakaribishwa kwa heshima na taadhima. Wale ambao mna maradhi mbalimbali, Allah awape nusura. Wenye mitihani mbalimbali, Allah awaondolee. Wenye mashakili mbalimbali, Allah awasafishe katika hilo. Allah awaondolee kabisa katika mtihani huo, na msikate tamaa katika maradhi na shida. Yote ni majaribu tu, mtatimiza malengo yenu na mtafikia kwenye makusudio ambayo mnayakusudia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi daktari wako Dr. Al-Habibi An-Naqshi Bandi. Karibu sana, hayakallah ala kulli khairi wal baraka. Katika darasa letu la leo, somo letu la leo ni somo la kijamii, somo linalomgusa mtu yoyote, somo linalofaa kwa mtu yoyote, somo ambalo ni maisha mtikisiko, maisha mtatanisho, maisha huzuniko, maisha mvurugiko katika hali za maisha mwanadamu tulizokuwa nazo. Mwanadamu ana maisha haya yanaonekana adh-dhahiria, lakini kinyume chake ana maisha albatiniya. Kuna dhahiria na batin. Kwa maisha ya batini kinyume chake maana yake kuna mambo ya ajabu ajabu, ikiwemo uchawi, ushirikina, majini, na kuna alamu ya uchawi, alamu ahlu sihr. Ziko sehemu maalumu, ni uwanja wa kichawi, na kuna alamu aljinni wa alamu jinni mina shayatin na kadhalika. Lakini leo hapa ningependa tena kurudia mwendelezo ule ule. Anwani yetu inasema pini tano za wanga, pini tano hatari za wanga, pini tano hatari za wanga. Mwanzo nilitoa pini tatu za wachawi. Watu wengi walihamasika sana, wakaona dah, hii mada imenigusa, mada hii ni sahihi, hii mada ndio sehemu mimi ambayo inaniumiza. Watu wengi walinipigia simu, masha Allah, na ni kweli. Sasa leo nazungumzia pini tano za kichawi bila muktasari tu, kwamba lazima uzijue kuna pini tano za wanga. Hawa si wachawi sasa, ni jamii ya wanga, wanaweza kusababisha madhara na kuleta balaa na mtikisiko, na mtu akapigwa pini za kichawi pasipo kujijua. Moja katika alama za kujijua umepigwa pini za kichawi ni kuharibika na kuporomoka mambo yako ya kazi, mambo ya biashara pasipo kujijua. Hujazini, hujanywa pombe, hujakufuru, hujatupa hela barabarani wala chooni, wala hujazitia moto. Ulikuwa na mvuto mzuri, biashara zako zilikuwa vizuri, mambo yako yalikuwa mazuri. Ghafla tu wanadamu wamekuonea kijicho, mashetani wa binadamu wamekuonea kijicho, ambayo ndio wanga hao. Hao mashetani wanadamu ndio wanga wenyewe, wamekuonea kijicho, ndugu zako, jamaa zako, wafanyabiashara wenzio, au familia yako, watu wanaokujua zaidi kimaisha, wameona unapata, unanenepa, unapendeza, una pesa, na pesa zako mwenyewe ndio zinakuroga. Huruma yako wewe mwenyewe ndio inakutia katika fitina, umefikia katika daraja kama uliokuwa nayo. Subhanallah, hali ni mbaya na jambo baya, na si jambo zuri kuwa katika hali hiyo, na ni mtihani ambao uliokuwa mzito usiofaa. Hiyo ni alama ya kwanza ya kuwa na pini tano za wanga, kuporomoka mambo yako, kuharibika yote kabisa. Jambo la pili ni kukimbiwa na familia, ima mume au mke au watoto au jamaa, marafiki, ndugu uliokuwa unatumia nao, unakula nao, mnasaidiana nao, wadogo zako uliowasomesha, wakubwa zako uliowasaidia, umewavusha watu kwenda Dubai, kwenda Oman, kwenda Qatar, kwenda Canada, kwenda Europe, sehemu mbalimbali umewavusha ndugu zako, lakini leo wanakukataa, huna kitu, umefilisika, una maana, umeveshwa ngozi ya maiti aliyokuwa hai. Nani atakupenda? Ushakufa. Aliyakuwa bado uko hai ni roho tu basi ndio kujua huyu maiti, lakini maiti ambayo huna thamani. Hii ni alama ya pili ya pini za wanga, sio za kichawi. Pini tano hatari za wanga, mwendelezo huo. Hii ni alama ya pili. Ukijua na dalili hizi, basi wewe ni miongoni mwa watu hao. Dalili namba tatu ni mtu kuwa mbishi.
Ukimfundisha ili mbishi, ukimwonya ili mbishi, ukimwelekeza ili mbishi, mkitengeneza suluhu mbishi. Yeye ni mkaidi, anajeuli, fedhuli, kiburi, hajui alipotokea wala alipo wala anapokwenda. Shule hataki, chuo hataki, madrasa hataki, kazi hataki, yeye mvivu tu, mtu wa kulalalala, kuchati na simu, mwingine hata si alala, analala tu au anakaa tu, hashauriki, haambiliki huyo. Huyo mtu atakuwa tayari amepigwa pini zile za wanga, pini nambari 3. Mtu ambaye haushauriki, habadiliki, yuko pale pale tu. Biashara hii mbaya acha, huu ulevi uache, hili jambo liache, kadhia hili liache, mbona umepoteza muda, umepoteza gharama. Haambiliki huyo. Kama ni wanawake washamloga, kama wanaume washamloga, na kama wanga walishamloga, na kama ulevi ushamloga, na mambo yashamloga. Huyo ni mgumu mpaka upate ushauri kwa madaktari na tiba kwa madaktari. Tena uwai mapema, usitaakhar. Ukichelewa tatizo litakuwa sugu kwa mtu huyo ambaye nimekwambia haambiliki, ashauriki wala haonyeki. Iko tayari agombane na wazazi wake, agombane na ndugu zake, akorofishane na watoto wake na wake zake na kadhalika, maadamu yeye anachokitaka kiweze kutimia. Mtu huyo ni hatari sana, na mtu huyo ni mtu ambaye ameathirika vibaya sana na pini ya tatu hii ya kichawi. Tunaenda alama ya pini ya 4, ili mtu kujua kwamba yeye ameathirika, kapigwa pini ya 4 ya kichawi mbaya kabisa, na hii ni ya wanga, wanga sugu wale wanga sugu ni hatari zaidi. Ni pini ya 4 ni kwamba mtu kutotibika. Kuna watu wanaumwa we mpaka wanakufa, wanakata roho. Allah akajalia ni kadari afe, ni kudura ya Allah, lakini mtu huyu hata kwenye maradhi hajapata unafuu, ugonjwa huu haponi, dawa hii haponi, anaweza kwenda London, akaenda Germany, akaenda Apollo, ala wapi. Mtu huyu bado yuko mzima lakini anaumwa, na yuko haya lakini anaumwa. Huyu atakuwa ameshapigwa pini za kichawi na pini za wanga, na amepigwa chale tochi 21, kwamba akipewa dawa wanaibatilisha, akipewa dawa wana destroy ile dawa, no more power, hakuna nguvu, na dawa haifanyi kazi, doesn't working. Haya mambo ni yapo, utakuta mtu anakata tamaa, mwingine anakufuru, mwingine anajinyonga, mwingine anajiua, hana thamani ya kuwepo, hana jambo la kulifanya na haponi. Kaenda kwa mawalii, kwa masharifu, kwa madoktori, kwa maulama, watu wanapona humo na wanafanikiwa, lakini yeye hafanikiwi kwa chochote. Hiyo ni alama ya pini za wanga namba 4. Na pia utakuwa una chare 21 za wachawi wanakumilika wewe, kama umekuwekea ile track device, yani kila unakokwenda unachokifanya. Kwa hiyo sharti ni kuziondoa zile chale na kuondoa vile vifungo, alafu ndio tiba itafuata baadaye. Nadhani wewe umeathirika katika hilo, au ndugu yako au jamaa yako yupo aliyokata tamaa, alafu kwa Waislamu anakuambia ah, mimi namwachia Mungu. Unamwachia Mungu vipi? Kwani wakati unapoomba dua kulikuwa hakuna Mungu? Ulipotumia dawa ulikuwa Mungu hayupo? Ulikuwa muombe Mungu? Au ulikuwa unaomba mizimu na matambiko au majini na uchawi? Kila jambo muombe Allah, dawa muombe Allah, dua muombe Allah, kazi muombe Allah. Lakini mtu akishashinda anakuambia ah, mimi sasa hivi ninamwachia Mungu, naona hakuna tiba tena, hakuna ukweli tena, nishahangaika sana. Hiyo ni kufuru na ni makosa. Anza na Mungu, maliza na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila jambo. Yeye ndio mponyeshaji. Katika hadithi ya Suleiman radhiallahu ta'ala anhu ndani ya Bukhari wal Muslim na Abu Huraira vile vile kaipokea, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema la yuraddu alqada illa bidua, hairudishi kadhia ya Allah kwa maana ya hukumu ya Allah mpaka umuombe kwa dhati. La yuraddu alqada illa bidua, hairudi qada ya hukumu ya mtu ila kwa kumuomba. Kwa hiyo Allah anaweza akaondoa hukumu ya mtu chochote kile, lakini utulie, umuombe kwa dhati na unungunike na Allah na ushtaki bath sikitiko lako, kama Nabiullahi Yaqub alishtaki kuto kumkosa mwanawe Yusufu kwa muda wa miaka mingi mpaka akawa kipofu. Fa inni ashukku bathi wa huzni hakadha. Kwa hiyo usikate tamaa katika mambo ya khairat. Hii ni dalili namba 4. Dalili ya mwisho ya mtu ambaye ameathirika kuwa na pini za wanga na vifungo vya wanga vizito ni dalili ambayo ya mtu ambaye anakuwa na athari ya ru'yati ashayatin. Mtu huyu anaona majini live. Kuna watu wanaona majini live au anaona majini kwenye usingizi, na mwisho nampelekea yeye kuwa mganga, Utakuta anavaa pete ya dhahabu, pete ya almasi, au anavaa shanga nyeupe, au anavaa ngozi ya mbuzi, anavaa maguo meupe, na mtu huyo anasoma dua, watu wanapona, akiwapa dawa watu wanapona. Mara nyingi sio mashehe, mara nyingi sio wasomi, maana mashetani wanawafuata watu ambao ni majahili, wasiojitambua, hawana ilmu. Hii ni hatari vile vile. Mwisho huyu mtu anawezekana akafa na hali hii, hali ambayo sio sahihi. Tiba ni elimu, tiba ni utafiti, dua ni elimu, tiba ni utafiti. Hakuna sijui umeota majini yanakuotesha dawa, sijui umeota soma dua hii, andika kombe hii, alafu unatibu watu wanapona. Watu watapona kwa idhini ya shetani, watakula dawa watafanikiwa kwa idhini ya shetani, sio idhini ya Allah. Maana kuna Hizbullah wa Hizbu Shaitani, kuna kundi la Allah na kundi la shetani. Kwa hiyo sio kila anaopona kwa idhini ya Allah, hiyo sio idhini ya Allah, idhini ya shetani, ili kumpa mtihani yule mtu aweze kumkufuru Allah tabaraka wa taala. Na hawa tunao wengi, kwa kina baba, kwa kina mama, baadhi ya maustadhi wa chini na baadhi ya watu wa kawaida. Utamkuta mganga mlevi na watu wanapona, mlevi kweli kweli, mchafu wa hali, na watu wanapona. Hawaponi kwa idhini ya Allah, wanapona kwa idhini ya shetani. Hili swala ni mtihani tu, si makusudi kwa mtu mtokea. Na hizi ni pini za wachawi, pini za wachawi, pini za wanga, pini za majini, ili kumharibu mtu na kumtoa mbele na kumvuruga kuto kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utakuta mtu anapandisha we maruhani siku nzima, au anapandisha anaona maono ya ukweli kwamba hapa mtu kafa, mtu hapa yupo, mtu fulani mchawi, na ni sahihi kabisa, lakini yanamuotesha kwa fitna, yanamuonyesha kwa kuleta fitna katika jamii. Leo watu wangapi wamegombana na ndugu zao kwa sababu ya majini kichwani? Watu wangapi wameasiana na familia zao kwa sababu ya maruhani? Watu wangapi wamevunja imani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya majini? Mtu akipandisha, mtoto mdogo anapandisha, mganga anapandisha, anamwamini mia fil mia ala kulli mia kwamba anayosema ni sahihi. Haya mambo ni mtego wa majini, ni mtego wa kishetani, ni madhara ya kimajini. Muwe makini sana Waislamu na wale ambao si Waislamu katika haya. Tafuteni njia ya kiilmu, njia iliyokuwa inayofaa, ulizeni kwanza mpate kujua. Na watu wengi wamepigwa pini za majini. Pini za majini zipo, sumu za majini zipo, pamoja na vikwazo vya kishetani vya majini, pamoja na wanga. Mojawapo ni kama hivi. Haya yote yanawezekana mbele ya Allah, yanatatulika. Na nashukuru Mungu kuna watu wengi tumewasaidia na wamesaidika kwa ushauri na saa, maneno mazuri, maneno yenye busara na dua na kadhalika na mambo mengine. Usikate tamaa katika mambo ya kheri, Mwenyezi Mungu atakusaidia popote pale ulipo. Jiamini, muamini Allah, tulia, tuliza moyo wako, kuwa mkweli, kuwa muwazi. Hivi ndivyo ilivyo. Ila usijiamini kuwa na majini kichwani, unaota maono ukajiona wewe ni wali, wewe ni sharifu, wewe ni huo ni mtihani wa mashetani tu, wanakuchezea mashetani kwenye kichwa chako, ama ya ukoo wenu, mikoba, mizimwi, vinyankela kadhalika. Hivi vyote ni shirki, vitu visivyofaa na vitu ambavyo mwisho wake utakuwa mbaya. Allah akunusuru wewe na mimi, akupe afya njema na afungue vifungo vya kichawi, afungue vifungo vya wanga, pini za wanga, pini za wachawi na pini za mashetani wa kijini, ili uweze kutimiza malengo yako. Jiamini, usikate tamaa, kila maradhi yanatibika isipokuwa kifo na uzee. Wabillahi tawfiq.